Ebana, mambo vipi? Karibu kwenye update za wakati huu kuwahusu Red Devils Manchester United, na moja kati ya taarifa ya muhimu kwa sasa ni taarifa ya mwendelezo ikimhusu Dan Ashworth. Taarifa kutoka The Guardian ni kwamba mazungumzo yako sehemu nzuri na yanakaribia kufika mwishoni, na wanatarajia kwamba mambo haya yatafika mwishoni kuanzia katikati ya wiki ijayo, ambako Newcastle United pia wanahitaji kiasi cha pauni milioni 10 ili kuweza kuvunja mkataba uliopo. Lakini pia The Guardian anaripoti kwamba Jason Wilcox kutoka Southampton, mazungumzo pia yanaendelea ili kuja kupewa nafasi hizi muhimu ndani ya Manchester. Manchester wanamtaka Dani kuja kuwa director wa football, lakini wanamtaka Jason kuja kuwa technical director na kufanya kazi upya. Taarifa kutoka Central Devils ziliripoti kwamba Dan Ashworth pamoja na Jason wamefanya mazungumzo na Omar Berrada ambaye ni CEO wa Manchester ili kuona wanakuja kufanya vipi kazi pamoja na kushirikiana. Lakini swala la Jason, kuna taarifa nyingine kutoka kwa meneja wa Senti Russell Martin ambaye yeye anaripoti kwamba amefanya mazungumzo na Jason siku ya Ijumaa na Jason amehakikishia kwamba ataendelea kusalia ndani ya Senti. Ni jambo sasa la kusubiri kuona, japo taarifa ndio hizo ambazo zipo kwa wakati huu. Lakini taarifa za kuhusu majeruhi ndani ya klabu, Aaron Wan-Bissaka ataendelea kuwa nje kwa wiki kadhaa zaidi kutokana pia na kupata changamoto ya mgongo, hivyo namfanya nyota huyu kuendelea kuwa nje ya uwanja kwa muda. Swala la Luke Shaw bado kuna doubt kama huenda akacheza siku ya kesho, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetoka Manchester ni kwamba bado Luke Shaw ataendelea kuwa nje ya uwanja pia kutokana na mambo yanaendelea, kwa sababu timu inaona hayuko sawa, kwa hiyo ataukosa mchezo wa kesho. Hizi ni taarifa kutoka Manchester United. Lakini taarifa kutoka The Mirror wanaripoti Manchester ina plani kubwa ama plani zao ni kubwa sana kuelekea dirisha lijalo, na watafanya usahihi wa kutafuta watu sahihi ambao watakuja kufanya kazi na Manchester United. Lakini swala la kuspendi bado halijawekwa wazi ni kiasi gani Manchester itakwenda kuspendi. Taarifa nyingine ni kwamba council ya eneo la kuzunguka uwanja wa Old Trafford wamebariki mabadiliko makubwa ambayo yanatakiwa kufanyika eneo lile na kuweza kurekebisha kwa ukubwa eneo lile ambalo kwa sasa linatakiwa kuwa eneo la vivutio. Ni maeneo yote ambayo yanazunguka uwanja wa OT. Kwa hiyo council ambayo iko maeneo yale imetoa baraka ili kuweza kurekebisha na kufanya sehemu hii kuwa ya kuvutia zaidi kwenye klabu ya Manchester United. Taarifa za usajili ni kwamba Inter Milani watamtoa Denzel Dumfries kwa paundi milioni 50, nyota huyo miaka 27, lakini Manchester wanaona kama swap deal kati yake na Victor Lindelof ndio litakuwa jambo la muhimu zaidi la kuweza kumpata Dumfries kutoka International Milani. Tunafahamu pia scout pamoja na recruitment team tangu juzi walikubaliana kwamba mchezaji anayepaswa kusajiliwa nafasi ya winga ni Michael Olise, lakini kwa mujibu wa taarifa zilizopo pia kama atakosekana Olise, basi Kwicha kutoka kwenye klabu ya Napoli ni mchezaji mwingine ambaye atafaa kuja kuitumikia Manchester United. Lakini kuna taarifa nyingine za usajili siku ya leo ni kumuhusu Joao Neves ambaye pia anahitajika na Antonio Silva kutoka Benfica. Joao Neves inatajwa thamani yake by clause yake ni 103. Sasa ni gharama kubwa na ni bwana mdogo wa miaka 19 peke yake, lakini Antonio Silva inatajwa kwamba inakaribia 60. Kwa Manchester wanahitaji karibu 180 hivi 170 ili kuwapata nyota hawa wawili kutoka klabu ya soka ya Benfica. Hizo ndio update za wakati huu kuwahusu Red Devils Manchester United. Chao.